Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wabaad. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kumtakia rehma za ziada kipenzi cha umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji katika chaneli hii pendwa, tukiwa tunaendelea na maudhui za namna mbalimbali za dini na maisha ya ulimwengu. Leo hii katika maudhui yetu tunapenda kuangalia matatizo ya maradhi. Watu wengi huwa tunaenda katika kutibiwa mahospitalini katika tiba mbalimbali, lakini huwa nafuu hatuzipati. Inafikia wakati mwanadamu anakata tamaa katika maradhi yake kwamba nishakata tamaa, hospitalini nimeenda naambiwa sina maradhi, nimeenda katika tiba za kishirikina wameshindwa kunitibu, nimeenda katika tiba za kisuna lakini nako vile vile wameshindwa kunitibu. Jambo gani ambalo linasababisha mwanadamu anashindwa kutibiwa? Ndugu zangu, napenda leo uwe makini katika kulisikiliza hili na uelewe ni kwa nini watu wengi wanatibiwa lakini hawaponi. Mwanadamu ni kiumbe pekee duniani mwenye vivuli viwili. Kwanza hili lazima ulitambue kwamba ili mwanadamu uweze kumtibu, kwanza jambo la kwanza ni kujua kama kivuli chake kipo au hakipo. Na kama kivuli hana, huyu mwanadamu utamtibu utakavyomtibu, lakini mafanikio hakuna, kwa sababu unachotibu ni hewa. Ni sawasawa na mtu kuambiwa kwamba aunyeshelezee mstimu mpaka uchanue. Hauwezi kuchanua kwa sababu ule mstimu hauna mizizi. Kwa hiyo hiki kivuli baada ya kuondoka mwanadamu huyu hana uwezo tena wa kuweza kutibiwa akapona, labda kivuli hiki kirudishwe. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wachawi wanapokuwa wanamroga mtu lazima wamweke alama kwamba huyu popote anapokwenda kutibiwa duniani, basi wachawi watakuwa wanamjua huyu amesharogwa, na yule mchawi aliyemroga anakuwa anamuona sawasawa na chombo chako chochote kile utakapokuwa umekifunga GPS, popote kitakapokuwa kinakwenda, wewe upo nyumbani unakiangalia, unajua saizi chombo changu kipo mahali fulani. Ndivyo mgonjwa anavyofanywa na wachawi. Chale hizi wanazochanja wachawi, kuna chale ambazo mchawi anakuchanja ili akujue kwamba wewe ni mgonjwa wake. Kuna chale ambazo mchawi anakuchanja ili akujue wewe ni usafiri wake. Kuna chale ambazo mchawi anakuchanja ili akujue wewe ni mwanachama unayetakiwa kuingizwa katika uchawi, na kuna chale unazochanjwa kwamba wewe ni mwanachama hai wa uchawi. Sasa huyu mwanadamu anapokuwa amechanjwa chale hizi ambazo wengi wanaziita chale tochi, ndio lugha nyepesi sana ambayo inafahamika hivyo kwamba chale tochi. Chale tochi hizi huchanjwa sehemu gani? Kwanza zinachanjwa katika paji la uso, hapa huwa ndipo anapochanja. Chale za mtu anayerogwa huwa zinachanjwa kwa kulazwa, hazichanjwi kwa kusimamishwa. Chale za mchawi huwa zinachanjwa kwa kusimama. Kwa hiyo kitendo cha wewe ukawa umerogwa na watu hawataki wakukose kukuona popote unapokwenda, basi watakuchanja chale za kusimama. Kitendo hiki, chale za kulala, kitendo hiki popote utakapokuwa unakwenda tayari utakuwa unaonekana. Lakini kama hawatakuchanja katika paji lako la uso, watakuchanja katika pachupachu baina ya kidole gumba na kidole cha shahada, ima mkono wa kulia au mkono wa kushoto, wanachanja hapa, ndipo wanapochanja chale za kukujua GPS kwamba wewe upo wapi. Au wasipokuchanja huko, watakuchanja katika jwenti za viungo, ima katika kiganja au kwenye kiwiko au nyuma ya bega au mbele ya kifua. Hapa ndipo wanapochanja. Au watachanja katika goti au chini ya macho ya miguu au katikati ya pachupachu za baina dole gumba na kidole cha shahada cha miguuni. Sehemu hizi ndizo mchawi huwa anamchanja mtu ili amuone popote anapokwenda duniani kwamba huyu mgonjwa wangu ameenda kwa mganga. Anachokifanya yeye wakati wewe unamtibia, akitoka tu pale nje tayari yule mganga, yule mchawi anakuja kuziharibu zile dawa. Mgonjwa anakuwa amebeba furushi la dawa, lakini hakuna dawa, amebeba mzigo mtupu. Na ndipo matabibu wengi sana huwa wanahangaika kuhangaika kwamba kwa nini nabadilisha dawa lakini mgonjwa wangu haponi. Tukio hili Siku moja miongoni mwa siku mimi liliwahi kunitokea nikiwa na mfanyia tiba dada mmoja Mzanzibari, atakuwa anaangalia katika chaneli zetu hizi, lakini na kuomba sintokutaja jina na kustiri kwa sababu nafanya hivi kama darasa ili watu wengine waelewe, lakini najua unaangalia chaneli hii kwa sababu ni miongoni mwa wateja wetu katika YouTube zetu. Dada huyu wakati mimi namfanyia tiba, anatoka nje anapigiwa simu kutoka Zanzibar. Sisi tupo Dar es Salaam, yeye anapigiwa simu kutoka Zanzibar, anaambiwa dada, tunaona tayari umetoka kuchukua dawa, hebu jaribu hizo dawa kama zitasaidia, kwa sababu umeteseka sana. Yule dada akarejea ndani, anatueleza kwamba jamani, nimeambiwa kadha kadha kadha. Nikamwambia huyu anayekwambia hapa hakuna dawa tena, hizi dawa katupe tu, hazina sababu yoyote, kwa sababu ameshaziharibu. Yeye amejuaje? Yupo Zanzibar, wewe upo Dar es Salaam, amejuaje kama tayari umetoka kuchukua dawa? Hizi dawa hazina kazi, nenda kazitupe tu. Na kweli yule dada alitupa, tukamtengenezea dawa nyingine, lakini nikawa tayari tumeshagundua kwamba kutokana na hali ilivyo, huyu dada amefungwa GPS, popote anapokwenda anaonekana. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ya mgonjwa kwamba hawezi kupona isipokuwa mpaka umfute hizi chale tochi. Lakini mgonjwa ambaye nafasi ya pili ambaye haponi ni yule aliyechukuliwa kivuli chake. Mwanadamu ni kiumbe pekee mwenye vivuli viwili. Kivuli cha kwanza ni hiki cheusi ambacho ukiwa katika mwangaza kinaonekana, na kivuli cha pili ni kigumu sana kukiona na mara chache sana huwa kinaonekana. Kivuli hiki mara chache unaweza ukawa unatembea ukaenda katika kona ya nyumba au kwenye kona ya njia ukaona mtu amekutangulia mbele, ukimkimbilia yule mtu humuoni, au unakuta kakata tena katika kona nyingine. Hiki ni kivuli chako. Waswahili wakasema unakimbiza kivuli chako, bimaana ikiwa unachokikimbiza ni kivuli chako. Wachawi hukichukua kivuli hiki. Lakini kivuli hiki kwa nini kinachukuliwa? Kinachukuliwa kwa sababu kuu nyingi. Moja, hakuna mtu mwenye uwezo wa kukuchukua msukule. Sharti la kwanza akuchukue hiki kivuli. Mbili, ili mtu akuharibie kazi zako lazima akichukue hiki kivuli. Kwa lugha nyepesi sana, watu kivuli hiki wamekiita nyota. Ukisema nyota, watu wengi mtakuwa mnatuelewa, kwa sababu wengi tumezoea kwamba kuambiwa nyota yako haipo, nyota yako imefifia, nyota. Sasa nyota ni kivuli. Waganga walichokitumia kutumia lugha ya nyota ili kubainisha baina ya kivuli na nyota, kwamba wewe utakapoambiwa kivuli chako hakipo, ukisimama kwenye mwangaza unakiona, utaona huyu mganga si mkweli. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli kivuli huwa kinachukuliwa. Mtu anaweza akakichukua kivuli chako. Kwa mfano, nitatolea mfano. Mimi nyota yangu, nikitumia lugha ya nyota itakuwa nyepesi kwako. Nyota yangu mimi ni ya kilimo, lakini nataka nifanye biashara. Nyota yako wewe ni ya biashara, mimi ninachokifanya ni kukuibia hicho kivuli chako. Nitakapoiba hicho kivuli chako, wewe utakuwa mambo yako yote yameharibika. Naomba nimtaje tu kwa mfano, unapewa mali zote za Bakhresa, namtaja kwa nia njema, kwa sababu ya ilmu tu, simtaji kwa nia mbaya. Bakhresa anaamua kwamba bwana fulani, chukua mali zangu zote, wewe utakuwa ndio mmiliki wa mali hizi. Maadamu kivuli hakipo, utafirisika tu. Kwa nini? Kwa sababu huna uwezo wa kufanya biashara yoyote na huwezi kutengeneza jambo lolote likaenda sambamba, kwa sababu huna kivuli. Lakini tunapokwenda kwamba mtu anatakiwa achukuliwe msukule, sharti la kwanza ili mtu achukuliwe msukule, jambo la kwanza apate jina la kwanza aliloitwa baada tu ya kuzaliwa. Watu wengi zamani, wazee wetu walikuwa ukizaliwa unapewa jina, baada ya muda jina lile linapotezwa, maana yake usiweze kuchukuliwa msukule. Sasa hivi tunaenda na katalogi, mtoto anazaliwa anaitwa Juma mpaka hadi anakufa anaitwa Juma. Huyu mwepesi sana kumchukua kivuli, kumchukua msukule. Jambo la pili, ili mtu akuchukue msukule apate athari ya mwili wako, ima nywele zako, mate yako, unyayo wako au nguo ambayo ulishawahi kuivaa. Kitendo hiki akifanikiwa akaja akachukua na kivuli chako, ni mwepesi sana kuja kukuchukua msukule. Jambo la tatu ambalo ni msingi wa maisha ni hiki kivuli. Kwa hiyo akishachukua nyota yako ambayo tunaita kivuli, akachukua jina lako la utotoni ambalo uliitwa mara ya kwanza, akachukua na athari miongoni mwa nguo zako au katika mwili wako, ni kwepesi kuchukua kivuli chako, ni kwepesi kukuchukua msukule. Anachokifanya, anasimama njia panda, anakuita kwa jina lile ambalo wewe huenda umelisahau au unalikumbuka, jina ambalo uliitwa ukiwa mchanga.
Kitendo kile wewe utaitika nyumbani, atatoka mbio, atakuja moja kwa moja mpaka katika kona ya nyumba unaoishi, ataingia ndani. Atakapoingia ndani, atakachokifanya ni kukutoa wewe pale kitandani na kukichukua hiki kivuli ambacho ameshakitengeneza akakiweka kitandani, wewe anakuweka nyuma ya mlango. Hapa maandalizi ya kuwa msukule. Ni namna gani utakuwa msukule? Inshallah usikose kuangalia chaneli yetu kipindi kifuatacho biidhnillahi taala. Wama alaina ila albalagh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.